أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, ukurasa wa hii tafsiri yetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran ni ukurasa wa 34. Aya tunaondoka nayo ni sherhe aya nambari 217. Tutairejea aya nambari 216 kuunganisha maudhui yetu katika ukurasa huu. Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anasema mmefaradhishiwa nyinyi alqitalu, kupambana, kupigana. Ilikuwa mwanzo jihadi ya kupambana, pigana na makafiri hamkuruhusiwa, lakini sasa hivi mmeruhusiwa. Pamoja na kuruhusiwa kwake jambo hili kwenu nyinyi, lakini ni kurhun lakum. Kurhu ni masdari yenye maana ismu mafuul. Kutiba alaykum alqital wa huwa, yani alqitalu makruhun lakum, ni jambo ambalo halipendezi katika nafsi zenu. Sasa usiingie katika utata wa nafsi yako ukajiuliza, hivyo maswahaba wanao wamefaradhishiwa swala hili alafu kwa wao imekuwa ni kurhu, ina maana hawaitaki sheria ya Mungu? Hapana, kama ilivyo kwa sisi wanadamu, sio jambo hili tu peke yake. Makdur ni jambo ambalo Allah ameshalikadiria kwako, ameshaamua liwe. Sasa kuna kuchukia maamuzi ya Allah kwa jambo lile kwako na kulichukia jambo lenyewe lile. Kwa hivyo kuchukia jambo lenyewe lile kama lilivyo, hapa si kosa kwa mujibu wa itikadi, lakini kuchukia maamuzi ya Allah kwa jambo lile kwako, hapo ndo tatizo. Hapo ndo tatizo. Mfano, Allah amekadiria wewe maradhi au mauti kwa wewe au kwa mtu wako wa karibu. Swala la kwamba Allah ameshakadiria kufa mtu wako, ukichukia kwa nini amekufa, maana umechukia hukumu ya Allah, hapo ni kosa kwa mujibu wa itikadi. Lakini kile kitendo cha kufa kwa kuwa hakipendezi, hilo swala jingine.
Ndo hii iliyo katika aya hii tukufu ya Qur'an, kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Nafsi za maswahaba hazipendi kumwaga damu, hazipendi watu kupigana na damu kumwagika, watu wakauliwa, lakini tayari Allah amesema liwe hivyo kwa maslaha mapana ambayo yanatarajiwa kupatikana baada ya kwamba watu wenye sivyo. Jambo hili ni kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda nyinyi jambo mkalichukia, kumbe lina kheri kubwa na nyinyi. Aya haitomalizia kwenye maana hii tu ya kitali, au aya itakwenda kwa maana zaidi ya hii, kwa maana mwanadamu kuna mambo anaweza akachukia, kumbe ni kheri kwake yeye. Kwa nini? Wa asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum, na huenda mkachukia jambo kumbe jambo hilo, mkalipenda jambo kumbe jambo hilo na shari na nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kwani Allah anajua nyinyi hamjui. Wewe mwanadamu elimu yako ni fupi, ina mpaka, hayoni zaidi. Allah anajua kuliko wewe, itakuwaje? Sasa yawezekana jambo ukalichukia, kumbe jambo hilo lina kheri na nyinyi. Jambo kalipenda, kumbe jambo hilo lina shari kubwa na wewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Faida kubwa zaidi ambao wanazuoni maulama hasa katika fani ya tauhidi, itikadi, elimu ya jamii, mwanadamu jitahidi, pambana. Ikifika pahala imeshindikana na wewe ufanye jitihada kubwa, kubali. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kubali hilo, usichukie, usijenge presha kubwa, kumbe ni kheri yako, haujui hiyo. Huenda jambo kalipenda, kumbe lina shari na wewe, na ukachukia kwa sababu ya kutopata, kumbe ni kheri yako. Jamaa, ile ndege iliyoanguka katika ardhi ya Ethiopia, katika wadau wa safari alikuwa miongoni mwa yeye. Anafika pale, kataka watu wafanye kila jitihada asafiri kwa umuhimu wa safari yake. Wahusika kwambia hii ngumu sasa hivi kwa mazingira ndege ngumu, hatuwezi kula sana kwa mtu mmoja. Kalazimisha, ikashindikana. Mwisho force ikatumika askari kumzuia, kakasirika, kanuna kweli kweli, imekuwaje? Ndege imeruka imekwenda, dakika 5 6 mbele ndege inaanguka, na nasikia ndege imeanguka. Huyo pumzi kashusha, hasira zote huzuni zimeondoka, kawa na faraja kubwa, kumbe kuna kheri na mimi. Ndiyo, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda nyinyi mkachukia jambo kumbe lina kheri na mkapenda mna shari na nyinyi. Allah anajua, nyinyi hamjui. Hii ndo Qur'ani. Haya ndio maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu hivi sasa kutowajibika kwenye dini yao na kufanya wajibu wao wa kila siku, kuliacha jambo hili, basi shari kwetu sisi imetuandama. Sisi tunalinganiwa kwenye shari. Watu kwa fujo kubwa wanafanya shirki. Mbele yetu ya msikiti chini kuna ngoma ya kibuki, shirki kubwa inayofanywa kutwa nzima, na wakiamua miezi kadhaa wanafanya. Nani wa kusimamia jambo lile? Ni sisi, hakuna watu wengine. Kutowajibika sisi tukaona ni yao wenyewe. Hasara ni kwetu sote, wao pamoja na sisi, na wewe ndo zaidi uliokubali dini hii na unajua wajibu wako ukashindwa kutekeleza, wewe una jukumu kubwa zaidi. Tafuta, kuna njia tofauti za kufanya watu waelewe, waache. Lakini wewe ukiridhika hivyo ulivyo ukaacha, basi ataendelea. Ni kosa kubwa hilo. Ngoma ya kibuki, anaabudiwa shetani, anapewa nguvu kubwa shetani. Watu wako uchi tu hapo, kike kwa kiume, wanapakatana eti wanapunga.
Waislamu, chini ya ardhi tukufu, mbele ya kibla tukufu, kwenye msikiti watu wanafanya na siku zote, na sisi tupo, tutasema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuchukia kwa kutowajibika kufanya yale ambayo yataka sisi tuyafanye, madhara yanayokuja, tusimlaumu mtu. Sisi tumo, tutaingia kwenye madhara hayo. Wanasema katika sherehe, furidha alaikum ayuha almu'minuna alqital fi sabilillahi wa huwa makruhun linnafsi, enyi waumini mmefaradhishiwa kupambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Jambo hilo lenye kuchukizwa na nafsi, halipendezi katika nafsi. Lima fihi min badhi lilmali wa nafs, ndani yake utumie mali, utumie nafsi. Na wewe kutumia mali kwa ajili ya Allah utaki, utoe nafsi yako kwa ajili ya Allah. Wala alakum takrahuna shay'an wa huwa fil waqi khairun wa naf'u lakum, wenda nyinyi mkachukia jambo, lakini jambo hilo kwa uhalisia ulivyo ni bora na lenye manufaa kwenu nyinyi. Kal qital fi sabilillahi, kama vile kupambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wa ma'aidha thawabihi, pamoja na ukubwa wa malipo yake. Fihi nasrun ala al-a'da, ndani yake kuna ushindi mkubwa dhidi ya maadui. Wa raf'u kalimatillahi, na ndani yake neno la Allah kuwa juu zaidi. Nani asiyependa neno la Allah kuwa juu zaidi? Waman qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillahi, yeyote anayepambana ili neno la Allah liwe juu, basi huyo yupo katika njia tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wala alakum tuhibuna shay'an, huenda nyinyi mkapenda jambo, wa huwa jambo hilo sharrun, ni baya, wa wabalun alaikum, na lenye mwisho mbaya kwenu nyinyi. Katakhalluf anil jihadi, kama vile kujiweka nyuma na kutokuwajibika katika swala zima la jihadi, wakabaki nyuma. Fa inna fihi alkhudlani wa tasallutu al-a'da, kitendo cha kutowajibika katika dini tukufu ya Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna kuachwa mkono na Allah, hatusaidiwi na Allah. Lakini hasara kubwa zaidi, wa tasallutul a'da, maadui ndio wanakuwa na pawa kwetu sisi na kutuumiza, kututesa kwa sababu ya kuacha kufanya kazi ya dawa. Wallahu ya'lamu ilman tamma, Allah anajua elimu iliyokuwa kamili isiyokuwa na kasoro. Khaira al-umuri wa sharraha, anajua khairi ya mambo na shari yake, anajua Allah tabaraka wa taala. Wa antum la ta'lamuna dhalika, na nyinyi hiyo hamlitambui. Kwa ifuateni maelekezo ya Allah anavyokuelekezeni, mtafanikiwa. Fastajibu li amrihi, kwa hivyo itikieni maagizo yake Allah. Fafihi alkhairu lakum, kuitikia maagizo ya Allah ndani yake kuna kheri kwa ajili yenu nyinyi wenyewe wanadamu. Wayasalunaka ani shahri alharam qitalin fihi, muunganiko haya unakwenda, wanakuuliza juu ya mwezi mtukufu, miezi mitukufu, kupambana vita katika miezi hiyo ni nini? Ndugu zangu, aya hii ndio ni muunganiko wa Islam, kama tulivyosema aya Qur'ani tukufu, aya kwa aya zina uhusiano, maudhui kwa maudhui, paragrafu kwa paragrafu, kadhalika sura kwa sura, kuna mnasaba mkubwa sana. Kwa hiyo aya inayofuata baada ya aya juu ambayo imezungumzia swala zima la mapambano, Waislamu walikuwa katika harakati za kupambana, wakamkuta bwana mmoja ambaye amefanya uharibifu mkubwa katika Uislamu. Kwa hivyo wakapambana naye yule bwana kwa kutaka kulipiza kisasi na kumuonyesha. Yule bwana alipigwa mpaka akafariki. Sasa kipindi kile ambacho Waislamu wanafanya hivi, wao walivyokuwa wakidhania na wakitarajia kwamba bado wanaishi kwenye mwezi wa Jumada al-Akhir.
Kumbe ilikuwa mwezi ushaonekana, mwezi Rajab. Kwa hivyo tukio lile likaonekana kama wamefanya mapambano kwenye miezi mitukufu ambayo haifai kupambana, na bwana ndo washapigwa na shauliwa. Kwa hivyo sasa wakapata mwanya makafiri, kwa sababu heshima ya miezi mitukufu. Hata kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa na sifa hiyo kwa mila nyuma huko, wanatukuza miezi hii. Wakaenda na maswala, inakuwaje sasa? Mbona viumbe hawa wamepigana katika mwezi kama huu na haifai, na wamemuua mtoto katika kipindi kama hichi? Nini hukumu yake? Hatari. Ndo Allah tabaraka wa taala anajibu baada ya swala hili, yasalunaka ani shahril harami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na kupambana katika miezi mitukufu. Qul qitalun fihi kabirun, sema kuambia kupambana katika miezi mitukufu ni jambo kubwa, jambo kubwa, ni dhambi kubwa, haifai. Wasaddun an sabilillahi, lakini kumzuia mtu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Wa kufrun bi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu na kuingia kwenye msikiti mtukufu. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu ndani ya msikiti huo. Akbaru inda Allah, jambo hilo ni kubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kweli kupambana katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa, lakini kumzuia mtu katika kheri, kupambana na mtu anayefanya kheri, unamtesa ili aache na mwingine anayeona asiende, hili jambo hili ni dhambi kubwa zaidi ambapo walifanya nyinyi Makureishi. Hii ni dhambi kubwa zaidi kuliko hiyo. Walfitnatu akbaru min alqatli. Walfitna, nini maana fitna hapo? Kumtoa mtu kwenye imani yake kwa mateso mnayafanya. Jambo hili ni kubwa zaidi kuliko kuua. Ona sasa, walfitnatu akbaru min alqatli. Fitna sio fitna unaichukua wewe, ndio watu chukua kama hizi wakazingiza kwenye nyimbo kabisa. Walfitnatu akbaru, wakaitia kwenye nyimbo kabisa. Sio maana yake fitna hii ya kuchonganisha, kugombanisha, sio maana yake hiyo. Fitna ya hapa yale mateso ya kuwatesa waumini ili waache imani yao, na wengine ambao hawajaingia wakatishika wasiingie, kuwatoa watu kwenye imani. Jambo hili ni baya zaidi kuliko kuwa jamaa aliyekufa. Sawa, huyo amefanya kazi mbaya zaidi ya kuwatesa wenzio wasiamini. Unamtoa mtu kwenye imani ya Mungu aliyeumba, kuumba mbingu na ardhi na wewe kuumba, alafu unamtoa asiende huko. Jambo hilo ni kubwa zaidi. Ni bora mtu afe ana imani ya Allah kuliko kufa akiwa nje ya imani ya Allah. Kwa hiyo wewe kafiri kumua Muislamu anayetetea dini yake Allah akabakia na Uislamu wake akafa hivyo hivyo, jambo hilo ni bora zaidi kuliko kumuua hali ya kumemtoa kwenye imani, umemtia hasara kubwa. Kafa nje ya imani, hatari. Uislamu una kazi kubwa kuwafanya watu wasife makafiri, kuwalingania watu warudi kwa Mola mtukufu. Walfitnatu akbaru min alqatl wala yazaluna yuqatilunakum. Allah anasema hawatoacha hao maadui, hawatokoma, hawatoishia hapo, wataendelea kupambana na nyinyi hata yarudukum an dinikum, mpaka wakutoeni kwenye dini yenu, ini istata'u, ikiwa wataweza hilo. Hiyo ndio juhudi yao, hilo ndio lengo lao, hawatoacha kupambana na nyinyi mpaka muwe makafiri kama wao. Waman yartadid minkum an dini, Allah anasema sasa, yeyote atakayerudi nyuma baada ya vitisho na makafiri, baada ya kuongwa na makafiri, akaacha dini yake, Fayamut, akafa, huwa kafirun, hali kuwa ni kafiri. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao kheri zao zote walizozifanya zimeruka, zimefutika, haziko tena, hawana kheri tena. Subhanallah, ushakuwa mshirikina. Kwa hiyo shiriki inafuta kheri zote. Atakayeritadi, atakayekufuru baada ya kuwa muumini, basi ajue kwamba kheri zake zote za miaka 60 aliyoishi akifanya kheri na miaka yote zinafutika, hana kheri tena mtu huyo, na akifa ndo basi atakaa motoni milele. Ulaika faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao ndio ambao matendo yao yataruka patu, yatafutika duniani na akhera. Hapa duniani hamna kitu, akhera nako kwenda hakuna thawabu za akhera alifanya hapa duniani, hakuna chochote. Wa ulaika ashabu nari hum fiha khaliduna, hao ndio wakazi wa motoni na humu watakaa milele. Yasaluka nnasu ayuha nabiyu an hukmi alqitali fi al-ashhur al-hurumi, wanakuuliza watu ewe Mtume kutokana na hukumu ya kupambana katika miezi mitukufu Dhilqaada, Dhilhijja wal Muharram wa Rajab, miezi hiyo minne, mwezi wa Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne na Rajabu na mwezi wa Rajabu. Qul mujiban iyahum, sema ukiwajibu wao, alqitalu fi hadhihi al-ashhur, kupambana katika miezi kama hii, adhimun inda Allahi wa mustankaru, ni jambo kubwa, ni dhambi kubwa mbele ya Allah, ni jambo lisilopendeza kabisa, lifai, jambo baya, ni munkar. Kama anna ma yaqum bihi almushrikuna min saddi an sabilillahi mustaqbahu kadhalika, pia kama ilivyo kwa yale mambo ambayo washirikina wanayasimamia kwayo, wanayafanya katika kuzuia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala, jambo hilo ni baya zaidi. Wa man'u almu'minin anil masjid alharami, kuwazuia watu kwenda katika msikiti mtukufu. Wa ikhraju ahli almasjid alharami minhu, na kuwatoa watu ndani ya msikiti, katika msikiti kuwatoa. Neno kufuru na kulitafsiri hapo linaingia kwa maana jumla, lakini kumkufuru Allah tabaraka wa taala a'dhamu inda Allah min alqitali fi al-ashhur al-haram, fi al-shahr al-haram. Mambo hayo ni mabaya zaidi, tena makubwa zaidi kwa uovu kuliko kupambana katika miezi mitukufu. Jambo hilo ni baya zaidi. Washirku alladhi huwa fi a'dham min alqatl, na shirki ambayo ndio kubwa zaidi kuliko kuua. Wala yazalu almushrikuna ala dhulmihim yuqatilunakum, hawatoacha washirikina wakiwa katika hali ya kudhulumu nyinyi, wakipambana na nyinyi. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, hata yaruddukum an dinikum alhaqi, mpaka wakutoeni katika dini yenu ya haki, ila dini alhaqi, ila dinihim albatil, kwenda kwenye dini zao za batil, ili istata'u ila dhalika sabila, ikiwa watapata njia ya kufanya hilo jambo kwao hawachi. Mata wajadul fursa, wao wanatumia swala la kupigana vita nyinyi liko na hawali kwao halikatiki. Allah anatuambia hivyo, wala yazaluna, ni jambo endelevu hilo, mkae mkilijua Waislamu. Waman yarji minkum an dini, yote atakayeacha dini yake katika nyinyi, wayamuti wa huwa ala al-kufri billahi, akafa aliyakuwa ni mkufuru Mwenyezi Mungu mtukufu, faqad batula amaluhu as-salih, matendo yake yote, faqad batala amaluhu as-salih, matendo yake yote batilika, alikuwa mema aliyafanya. Wa maaluhu fil akhirati wa dukhulu nari wa mulazamatuha abada, na mafikio yake huko akhira ni kuingia katika moto wa Jahannam na kukaa milele katika moto huo wa Jahannam. Subhanallah. Kauli hiyo tukufu ya Allah kwetu sisi. Kafiri ataendelea kufanya ukafiri wake, akisha kama wewe unaacha imani yako, kazi kwako wewe sasa. Waweza kuona labda mie kuwa kafiri ni kule kutamka kwamba mimi si Muislamu. Hata usitamke ndugu yangu, ile kukulingania ukaishi katika matendo yake ya ukafiri, umeshakufuru.
Wewe ukienda kupiga ngoma ya kibuki kama hiyo, ushishirikisha, ushakufuru. Ukienda mzimuni umeshakufuru. Ukienda kwa mganga na mtaalamu katika mila zao za kikafiri, kulingania, kuangalia, kupunga, umeshakufuru. Usitarajie mpaka niseme mimi simtaki Mungu, ushakutoa kwenye imani, wewe si Muislamu tena. Matendo yako yote ya kheri ushayaporomosha, ndugu yangu. Na haya ndio yanayofanyika kwa kasi kubwa sana. Visiwani hapa tumeritadishwa, tunajihisi ndio, lakini sisi sio mbele ya Allah kwa kufuru kubwa tunaifanya. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala kabla hatujafa. Tuna rasilimali ya uhai, tujirekebishe mapema sana. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah anatuambia sasa, nani ndiyo nani walioko katika rehema ya Allah, nani wenye mafanikio ni nani? Ni hawa walio kinyume na hao, hawakubali kushawishiwa na makafiri, iwe kwa upanga, kwa mavitisho vya maneno, au kwa fedha, au kwa vyeo. Hawako tayari dini ya Allah kuiacha kwa masuala hayo hata mara moja. Nani hao? Innal ladhina amanu, wale walioamini, walladhina hajaru, na wale ambao wamehama, wameacha makazi yao, wakaacha maovu yote, wakaenda kwenye kheri, wajahadu, na wakapambana bwana, fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Aya inatuonyesha wazi, mara nyingi ukitaka kumlingania mwenzio hasa na kazi ya dawa ifanye kazi, kwanza wewe uamini, acha ushirikina, acha ushirikina, mwamini Mola mtukufu, yakimbie maovu. Kazi ya dawa itakuwa nzuri, utafanikiwa. Ndio walladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi, wakapambana katika njia ya Allah, mapambano ya wao na nafsi zao zisimwasi Mola mtukufu, mapambano ya wao na wale ambao si Waislamu, kuwalingania waje kwa Allah tabaraka wa taala. Wanapowazuia wao wanapambana, hawakubali kuzuilika, wanaendelea na kazi yao kubwa ya dawa. Wanapowaudhi hawaachi kheri, wataendelea kufanya kheri hata kama wanaudhiwa, wanakerwa, wanateswa, hawaachi. Kina Bilal ibn Rabah wanateswa katika ardhi yenye mchanga wa moto, anawekwa akiwa uchi, anawekewa sakhara, jiwe la moto, anaambia rudi, ritadi, kufuru, ambia hapana, ahad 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 ahad. Ukoo wa Ammar bin Yasir wote wanateswa mpaka wanakufa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu, walioamini, walladhina hajaru, wakayahama kabisa maovu, wakahama kacha makazi yao kwa sababu ya maovu yaliyokuwepo, wakaenda katika maeneo mazuri kwa ajili ya Mola mtukufu. Wajahadu, wakapambana kabisa fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, hao ndio wanaotaraji rehema ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu ghafurur rahim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi sana kusamehe na ni mpole sana. Innal ladhina amanu billahi wa rasulihi, wale walimwamini Allah na mtume wake. Walladhina taraku awtanahum muhajirina ila Allahi wa rasulihi, na wale walioacha miji yao wakihama miji yao kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waqatalu, wakapambana, litakuna kalimatullahi al-ulya, ili neno la Allah liwe juu zaidi. Ulaika tumauna fi rahmatillahi wa maghfiratihi, hao ndio wanaotumaini rehema ya Allah na msamaha wake. Wallahu ghafurun lidhunubi ibadihi, Allah ni mwingi wa kusamehe dhambi za waja wake. Rahimun bihim, na ni mwenye huruma sana kwa wao Allah. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe Muhammad sallallahu kuhusiana na khamri Kwa maana ya pombe, walmaisir na kamari. Yasalunaka anil khamri, wanakuuliza kuhusiana na khamri, pombe. Khamri ni la Kiarabu lenye maana ya kufunika. Imeitwa khamru kwa sababu inafunika akili, akili inakuwa haipo tena. Kule kuwaza jambo zuri hauna, kwamba ili baya niache, na kuwa haipo, yani akili yako haiwezi kuchanganua kwa upeo mkubwa maslaha na manufaa dhidi ya madhara, inakuwa tabu, kwa sababu tayari akili ishafunikwa, ndio kaitwa khamru. Shungi la mwanamke ambalo yeye anavaa kustiri kuanzia kichwa chake mpaka sehemu inayofuata maungo inaitwa khimar. Imeitwa khimar kwa sababu ni linastiri, linafunika. Pia kilemba chaitwa khimar. Imethibiti Mtume sema amepangusa kwenye khimar, kavaa kilemba basi akapangusa maji kwenye kilemba, inatosha. Kwa hivyo imeitwa khamru kwa sababu inafunika akili. Kwa hivyo wewe usiseme pombe iliyokuwa haifai ni pombe ya kienyeji ya mapapai wanayokunywa watu, hii ndio khamru haifai. Nyingine zile zinafaa za kitaalamu za wazungu. Hapana, pombe zote, iwe konyagi, Newcastle na nani, wote hao haramu, haifai. Bia, safari laga, zote hizo pombe hizo hazifai. Na si tu pombe ya kuchuruzika, hata pombe ya unga haifai. Waislamu, wallahi, hivi sasa tunavyoongea, vijana wengi katika ukanda wetu huu wa Pwani, Zanzibar hususan, wameshiriki kikamilifu katika swala zima la kuuza madawa ya kulevya. Vijana wanatajirika ghafla, wanahisi ndio njia ya mkato ya kupata utajiri na maisha bora, lakini maskini ya Mungu wanatafuta mazingira magumu katika maisha haya, lakini akhera ndo zaidi haelewi. Hivi karibuni kijana mmoja ambaye ni mtu wa kaskazini, lakini ghafla moja alionekana akiinuka, kanunua hichi kanunua hichi, mambo ya kwa hivi. Kumbe maskini ya Mungu jamaa, kazi yake kubwa anayefanya ni madawa ya kulevya. Si rahisi kumuonaona, lakini ni kazi yake ndio hiyo. Mara ya kwanza amenusurika nchi za watu, sio mbali hapo Msumbiji, huku na huku kajitetea, katoka. Mara ya pili amekamatwa, hakuna kujitetea, na jamaa hawataki lolote, risasi kauliwa hapo hapo na wenziwe. Vijana wengi sasa hivi Zanzibar, shortcut ya maisha ni madawa ya kulevya, wanauza, maajenti wakubwa wanatajirika, wanahisi hapa ndio njia kupata maisha, kumbe hatari. Wewe uliosababisha mamilioni ya watu kuwa wenda wazimu machizi, wallahi thumma wallahi, una dini kubwa mbele ya Allah. Utajibu nini mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa namna ulivyosababisha tu kuwa na athari kubwa kama hiyo? Mtu hana akili tena, hafai. Wewe umechangia, misitumia ati mbebaji, anayebebewa, anayesambaza, wote hawa wanashiriki kwa sababu ndio walifanikisha kumfanya kiumbe wa Allah awe na wazimu wao. Kwa hiyo wote wana kiflu, wanashare katika lile, katika watu walioathirika tangu umeanza mpaka leo. Jiulize wewe, utawalipa nini mbele ya Allah siku ya Kiyama wewe? Na kazi hiyo unaifanya mpaka leo, wala hujaiacha wala una wasiwasi wote. Halafu namuona nasali msikitini, subhanallah. Sala inakusaidia nini wewe vijana? Wewe vijana wa Kiislamu hao ni mbinu za makusudi hizo. Hali hii ndio iliyotufika. Wewe ndio wakutetea Masuala haya yasipatikane, yana athari mbaya katika jamii ya wanadamu, hayafai. Wewe ndio unasaidia kusambaza, na biashara hii imeshikwa na wenyewe, si mtu dhaifu. Mtu dhaifu kwani afanye mpaka levi ndio hatari kama hii? Ni mtandao mkubwa wa kilimwengu, mabwanyenye, magwiji. Kwa hiyo katika nchi zetu hizi wanaoshikilia hivi ni wale wakubwa, si watu wadogo wa kawaida, wenye nafasi zao na vyeo vyao ndio wanayofanya hayo kwa spidi kubwa. We mdogo una nini? Kwa hivyo hilo litazamwe, kila mwenye dhamana kwa nafasi yake aliyokuwa naye, akishe kwamba jukumu analo, kama hakusimamia, hakuwajibika, ameacha endelee, na yeye ana nafasi kubwa, ajue mbele ya Mungu ni mas'ulun, ni ataulizwa. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa na kila mmoja kwa dhamana aliyokuwa nayo, kiongozi wa juu mpaka chini, kwa nafasi yako shekhe utaulizwa na jawabu kwa Mungu wenalo. Qul, sema we Muhammad, fihima ithmun, ndani ya vitu hivyo kuna dhambi kabiru, kuna dhambi kubwa, wa manafiu linnasi, na pia kuna maslaha kwa watu, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara yake ya vitu hivyo ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza nini ambacho wakitoe. Qul al-afwa, sema kile ambacho kimewepesika. Afu ziada au kuwepesika. Hata katika akhlaq, maisha, muamala, huwezi ukawa na binadamu akawa ni kamili 100%. Yako mazuri, basi yale mazuri ya kuvute uishi naye, na mengine stahamili. Ndio Allah akamwambia mtume wake, khudhil afwa wa'mur bil urf. Khudhil afwa, chukua lile ambalo jepesi kwake yeye yule mtu. Kuna mambo mazuri anafanya, yachukue hayo, akamate hayo, shikamana naye kwa hilo, haya mengine utastahimili. Una mke ndani ya nyumba, mashallah, mpishi mzuri, mengine anafanya vizuri, lakini tatizo lake moja mchafu. Basi haya mengine yachukue, haya mengine stahimili, haya ambayo yanakufurahisha basi ishi kwa hayo, haya mengine stahimili, na ukienda kidogo kidogo, sio tena hili ndio lifanye basi una barna tena. Sio maisha, hakuna aliyekuwa mkamilifu bwana. Khudh al-afwa wa'mur bil 'urf, chukua kwake lile pesa kwako wewe, ili jambo kwa jepesi anaweza kulifanya, basi kamata hilo kwake. Kwa nini watoe kule la afwa lililowepesika, cha ziada kwako kwa mujibu wa mahitaji yako, basi toa. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayat la'allakum tatafakkaruna, hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala anakubainisha ninyi aya zake ili muweze kutafakari, ili muweze kuzingatia. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Yasaluka ashabuka ayuha nabiyu, wanakuuliza maswahaba wako ewe mtume wa Allah, anil khamri, kuhusiana na khamri. Khamri nini maana khamri? Wa yakullu ma ghatta al-aqla wa adhhaba, kila ambacho kimeifunika akili nikaiondosha akili, hiyo ni khamru. Pombe aina zote ni pombe, ni khamru, haifai, zote hazifai. Zanzibar sasa hivi inakuwa sasa ni dimbwi la pombe, walevi hatari. Nenda maeneo mbalimbali ambayo yametayarishwa rasmi kwa mambo hayo, hatari hatari sana Waislamu. Kivizazi kinateketea, jamii inateketea. Sasa hivi ukienda kule kaangalia vijana wenye rika ndogo ndio unaona wanaathirika zaidi na ulevi. Nenda baadhi ya fukwe ndani ya Zanzibar hatari, pombe imechukua nafasi kubwa zaidi, kizazi kinapotea, kizazi kinateketea. Nani wa kuulizwa? Ni mimi na wewe. Kwa yasalunaka an hukmi shurbiha wa bai'iha wa shiraiha, Wanakuuliza nini hukumu ya kunywa hiyo pombe, kuiuza na kuinunua. Wayasalunaka an hukmi alqimari, pia wanakuuliza juu ya hukumu ya kamari. Wa huwa ma yukhadhu an almali an tariqi almunafasat, ni kile kinachochukuliwa katika mali kwa njia ya kushindana. Atifia iwad, ndani yake kuna badala, min at-tarfaini, katika sehemu mbili, almustarikaini fil munafasa, wale walioshirikiana katika yale mashindano wanaweka dau dau, anayeshinda anachukua ile dau lote. Hii ndio khimari. Wanakuuliza pia kuhusiana na kamari kama hii vipi? Wayasalunaka an hukmi alqimari, wanakuuliza pia kuhusiana na hukumu ya kamari. Wa huwa ma yukhadh min almali an tariqi almunafasat, na nini kamari? Ni ile mali inayochukuliwa kwa njia ya kushindana. Alati fiha iwadha, ni mashindano hayo kuna badala, kuna kitu badala ambacho mtu anachukua. Weka ishi kitu hivi sana, yeye anachukua. Ani tarfaini almustarkaini fil munafasati, kutoka katika pande mbili ambazo zinashindana, zinashirikiana katika mashindano. Kwa kuna watu wanashiriki katika mashindano huku na huku, kwa hivyo inawekwa dau, anayeshinda ndo anayechukua. Hii ni kamari. Sasa nini hukumu yake hii? Ulevi, kamari, nini hukumu yake? Qul mujiban iyahum, sema wakiwajibu wao, fihi ma madarrun wa mafasidun diniya wa dunyawiya, ndani yake kuna madhara na mafsadi na ufisadi mkubwa kidini na kidunia. Fihima madarun wa mafasidun, ndani ya ulevi na ndani ya kamari kuna madhara makubwa na kuna mafasidi mingi, kuna ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa sana, dini ya wakidini, wa duniawia na kidunia, kathira na mwingi sana, madhara makubwa na ufisadi mkubwa sana. Min dhahabi alaqli, ikiwemo akili ya mtu kuondoka, walmali, na mali kupotea, waluqufi la dawati walbaghdha, na watu kuingia katika chuki na uadui mkubwa. Wa fihima manafin qalila, ndani yake kuna maslahi kidogo yapo, kalmakasibu almalia, kama vile watu kupata pato la kimali, kupo kuna maslahi yanapatikana. Wa dararuhuma walithmu, madhara yake vitu hivyo na dhambi, alhasul bihima wa dararuhuma, madhara yake, walithmu alhasul bihima, na dhambi inayopatikana kuja vitu vilivyo, akbaru min naf'ihima, basi ni kubwa zaidi kuliko manufaa. Yani madhara yake na madhambi yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Wama kana darruhu akthar min naf'i, chochote kile ambacho madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake, fa innal aqila ajtanibuhu, mwenye akili lazima ajiepushe. Chochote kile ambacho kina madhara makubwa kuliko manufaa, mwenye akili basi hukimbia, anakimbia kweli kweli kama ukoma, abaki hapo mwenye akili. Wa hadha albayanu min Allahi fi tamhidu litahrimi alkhamri, na huu bainifu na ufafanuzi wa Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna matayarisho na maandalio ya kwenda kuharamisha pombe. Pombe haifai. Hapa ilikuwa bado haijaharamisha pombe, lakini ni njia ya kwenda kwenye kuiharamisha pombe. Wayasaluka ashabuka ayuha nabiyu an qadri ma yunfiqunahu min amwalihim ala wajhi tatawwi wa tabarru'i, wanakuuliza maswahaba wako mjumbe wa Allah kiwango ambacho wao wakitoe katika mali zao, ala waji tatawu'i, katika njia ya kutii kwa Mola, kujikurubisha kwa Mungu katika utiifu na kujitolea. Qul mujiban iyahum, sema kwa wajibu wao, anfiku min amwalikum alladhi yazidu an hajatikum, toweni katika mali zenu kile ambacho kinazidi kwenye haja yenu. Waqad kana hadha awwalul amri, hili jambo lilikuwa mwanzo kabisa. Mwanzo ilikuwa ni hivi, unatoa kilichozidi tu basi. Waqad kana hadha awwal al-amr, ilikuwa mwanzo kabisa ndio hivyo.
Thumma shara Allahu ba'da dhalika az-zaka alwajiba, kisha baadaye sasa ikafaradhishwa zaka ya wajibu sasa, fi amwalin makhsusa, katika mali maalum, sio kila mali, wa ansibatun muayyana, na ifikie na kiwango maalum. Baadaye ikafaradhishwa hivyo, lakini mwanzo ilikuwa toa tu kilichokuzidi katika haja yako. Wa bimithli hadha albayan, na kwa mfano wa ubainifu ufafanuzi kama huu, alladhi la labsa fi, ambao hauna utata ndani yake, yubayinu Allahu lakum ahkama shar'i, anakubainishini Allah hukumu za sheria ambazo ameziteremsha, la'allakum tatafakkaruna, ili nyinyi mpate kuzingatia, mtie akilini, mnyooke na mfuate njia sawa. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya, aljahlu biawaqibi alumuri qad yaj'alu almar'a yakrahu ma yanfa'uhu wa yuhibbu ma yadhurruhu, kuto kujua mwisho wa mambo. Hali hii inaweza ikamfanya mtu achukie yenye manufaa na yeye na apende yenye madhara na yeye. Kwa hivyo wala almar'i an yas'al Allah alhidayah lirashadi, kwa hivyo ni wajibu kwa kiumbe mwanadamu amwombe Allah ampe hidaya na uongofu, ampe Allah hidaya na ampe uongofu, wapi sahihi, kipi kinafaa, amwombe Allah. Anasema jaa alislam bitadhimi alhurumat, Uislamu umekuja kuheshimu yale matukufu, wa nahya anil-i'tidai alayha, na unakataza kukiuka sheria katika kuyavunja haya matukufu. Yani lazima tuyaheshimu. Umetukuza na ukakataza kuyavunjia heshima haya matukufu. Wa min a'dhamihima saddu nnas an sabilillahi ta'ala, lakini kubwa zaidi katika haya matukufu ni jambo la watu kuwazuia katika dini ya Allah, ni baya zaidi. Kukiuka na kutoheshimu matukufu ni kosa, lakini kosa kubwa zaidi ni kumzuia mja na dini ya Allah tabaraka wa taala. Dhambi kubwa sana, haina mbadala hii. La yazalu al-kuffaru abadan harban al-islami wa ahlihi, hawatoacha makafiri milele kwamba wao ni wapiga vita Uislamu na Waislamu wenyewe, hata yukhrijuhum min dinihim, mpaka watoe katika dini yao, inistatau, ikiwa wataweza. Wallahu muhinu kaida alkafirina, lakini Allah ni mwenye kuvidhoofisha vitimbi vya makafiri. Ni wajibu wa Waislamu tu kustakim, kustik katika ile msingi sahihi, basi Allah ndiyo mwenye kudhoofisha vitimbi vyao. Al-imanu billahi ta'ala, kumwamini Allah tabaraka wa taala, walhijratu ilayhi, na kuhama kwenda kwake, ukaacha maasi kukimbilia kwenye utiifu wake, waljihadu fi sabili, na kupambana katika njia yake. A'dhamul wasail allati yanalu biha almar'u, a'dhamul wasail allati yanalu biha almar'u, ndio njia kubwa sana ambayo inamfanya mja apate rahmatullahi wa maghfiratahu, rehema Allah na msamaha wake. Si lazima upambane na adui kwa panga au bunduki. Hilo swala kama wewe huna uwezo nalo, basi kazi kubwa ni wewe kukaa vizuri, ukazuia nafsi yako na masuala ya shari na kufanya kheri, halafu ukawa unawalingania watu kwa ulimi wako na maneno yako na matendo yako, basi pia ni njia moja kubwa sana inayopelekea wewe kupata rehema ya Allah na msamaha wake. Fanya kazi ya dawa. Haramat ash-shari'atu kulla ma fiha darar ghalib, sheria imeharamisha kila ambacho madhara yake ni mengi zaidi. Wa in kana fi baadhi almanafi, hata kama kuna baadhi ya manufaa, lakini ikiwa madhara ni mengi zaidi, sheria imeharamisha jambo hilo, imefanya ni haramu, ikiwa kamari, ikiwa una pombe na mfano wake. Muraatan limaslahati alibad, kwa ajili ya kuchunga maslahi ya jamii kwa ujumla. Huu ndio Uislamu na hii ndio sheria katika Uislamu. Wa hadha min mahasin islam. Ndugu zangu katika imani, tuna neema kubwa sana kuliko neema zote, neematul Islam. Neema hii ni kubwa sana Uislamu, tuichunge, tuihifadhi, tuilinde.
Tudumu nayo, tumombe sana Allah tabaraka wa taala atudumishe katika neema hii. Kinyume chake, adui wa Uislamu hajalala, yuko macho kila siku, anafikiri namna gani atakutoweka katika imani yako uwe kama yeye. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.